Namna gani unaweza kutengeneza biashara yako na iwe yenye mafanikio sana? Kwenye biashara kuna factors nyingi sana za kufanya biashara yako iweze kufanikiwa. Lakini mimi napendaga kufocus kwenye hizi factors ambazo nitaenda kutajia. Cha kwanza unachotakiwa kufanya kama mfanyabiashara au kama mtu unafikiria kuanzisha biashara ili utengeneze biashara ambayo itaenda kufanikiwa, inabidi uhakikishe una idea ya kusolve tatizo ambalo kiuhalisia linakabili jamii ambayo unaitarget. So usije ukatengeneza product au ukatengeneza huduma ambayo kiuhalisia inasolve tatizo lakini sio tatizo la jamii ambayo wewe umeitarget. So hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa. Cha pili cha kuzingatia ni hakikisha hicho ulichokitengeneza kitaenda kugenerate revenue immediately. Hata kama ni kwa kiwango kidogo, lakini hakikisha kwamba itaenda kugenerate revenue, kwamba itaenda, yani utaweza kuuza hiyo product au huduma, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nimevishuhudia hivi recently ni vijana wengi wamekuwa wakianzisha biashara na wanazifanya labda huduma zao wanazitoa bure au product zao wanazitoa bure kwa nyakati za mwanzoni kwa kutegemea external funds. Yani wanategemea wapate funds kutoka nje, labda kwa investors, wapate grants, wapate kutoka kwa donors na vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia, ili kama unataka biashara yako iweze kufanikiwa, immediately unapoanzisha biashara yako hakikisha unaanza kujua namna gani ambavyo utaweza kuingiza biashara yako na uweze na uhakikishe kuwa unaanza kuiuza. Na hiyo pia haitakusaidia wewe kama mfanyabiashara kwenye biashara yako kukua, lakini itakusaidia wateja wako kwenye kuipa thamani huduma au bidhaa unaitoa, kwa sababu tunaamini, nishakuelezea pale namna gani ambavyo pricing inacheza kwenye philosophy, yani namna gani pricing inafanyaga wateja waweze kuipa thamani biashara yako. Kwa hiyo hakikisha kuwa una generate revenue immediately after starting your business. Kingine ni kuwa na namna nzuri ya kucollect hizo hela kutoka kwa wateja wako. Kama utaamua kufanya digital, kama watu wataamua kufanya cash on delivery, kama watu watakuwa wanafuata products dukani wanafanya, ni hakikisha tu una proper means za kucollect hizo revenues kutoka kwa wateja wako. Kingine pia ni hakikisha kuwa unatangaza biashara yako kadri uwezavyo. Yaani biashara hautakiwi kuacha kuitangaza hata kama ikiwa na ukubwa aina gani. Kwa hiyo kama ukiwa unaanza biashara na lengo lako ni biashara yako iweze kukua, hakikisha kila siku unaitangaza biashara yako. Na mbali na kuitangaza tu, inabidi uwe vizuri pia katika upande wa kuuza. Ndio ambacho nilikuwa nimetoka kusema kwamba hakikisha mteja anapokuja dukani kwako aweze kutoa hela yake mfukoni, uwe na uwezo wa kumshawishi kutoa hela yake mfukoni na kununua bidhaa au huduma hiyo ambayo unaitoa. Kingine ambacho vyote hivi hata vikifanyika kwa ubora kiasi gani, kama hichi kitu hakitofanyika kwa ubora, kama hakitofanyika kwa ubora au hakitofanyika kabisa, kuna uwezekano biashara yako isije kukua kabisa au ikafa katika miaka 5 ya mwanzoni. Ni kujenga mifumo katika biashara yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ukiwa kama mfanyabiashara unayeanza au hata ambaye tayari upo kwenye biashara yako, moja kati ya vitu vya msingi kabisa, naweza nikasema hichi ndio kitu cha muhimu kuliko vitu vyote kwenye biashara yako, kama unataka biashara yako iweze kukua, ni kuwa na mifumo imara, mifumo ambayo itasaidia biashara yako iweze kwenda whether upo au haupo kwenye biashara yako tena. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitafanya biashara yako ikue. Na mifumo hiyo ipo mingi. Kuna mifumo ya kidigitali na kuna mifumo manual. So hiyo kwa mimi napendeza kushauri mifumo manual ni mizuri, lakini pia napendeza kushauri watu wawe na mifumo ya kidigitali kama Indeii na vitu kama hivyo. Lakini cha msingi, haijalishi unatumia mfumo aina gani, hakikisha kuwa na mifumo. Uwe na mfumo mzuri wa kutunza fedha zako, uwe na mfumo mzuri wa kutunza rekodi za wateja, uwe na mfumo mzuri wa kutunza rekodi za wafanyakazi, uwe na mfumo mzuri wa kulipa wafanyakazi, uwe na mfumo mzuri wa kupa bonus wafanyakazi, wa kurecruit wafanyakazi. Yani kila kitu inabidi kiwe well structured ili kiasi kwamba hata leo hii umemwachia mtu mwingine biashara, awe ni ndugu yako au ni mtu mpya kabisa ambaye umeamua kumwajiri kama CEO katika kampuni yako au biashara yako, aongozwe na ule mfumo ambao wewe tayari ulishauanzisha hapo awali. So nafikiri nimetoa majibu mazuri kabisa kwa Bwana Mafwele alivyouliza namna gani ambavyo anaweza kuanzisha biashara ambayo itakuwa kubwa zaidi. Asante.